Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nakusalimia katika jina kuu la thamani kubwa, jina lenye mamlaka ambayo imetufanya sisi kuwa watoto wa Mungu, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye ametupa kibali tena siku nyingine leo kuwa na uhai, hata tumeweza kukutana kwa ajili ya tafakari ya Biblia na kuweza kuomba pamoja kama mwongozo wa maombi ya siku 40 leo, Bwana akiwa ametupa neema kufika siku ya 19. Hongera sana, Mungu akutie nguvu. Kaza buti, safari yetu ianza, mwisho wake umekaribia karibu sana, katika jina la Yesu. Kwa kutupeleka mbele za Mungu, ninapenda tufungue kitabu cha Zaburi ile sura ya 114. Tutaisoma pamoja katika jina la Yesu. Zaburi 114. Anasema, haleluya, Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Yuda alikuwa patakatifu pake, Israeli miliki yake. Bahari iliona ikakimbia, Yordan ilirudishwa nyuma. Milima iliruka kama kondoo waume, vilindi kama kondoo wana kondoo. E Bahari, una nini ukimbie? Yordan urudi nyuma? Enyi milima, mluke kama kondoo waume, enyi vilima kama wana kondoo. Tetemeka e nchi mbele za uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo. Augeuza mwamba kuwa ziwa la maji, jiwe gumu kuwa chemichemi. Bwana abariki neno lake. Mambo ya kutafakari kama manne kutokana na Zaburi ambayo tumeisoma. La kwanza, vita sio vya kwako. Maisha yamejaa vita, vita vya kifedha, vita vya ajira, vita vya bosi, vita vya biashara, vita vya kusonga mbele, vita vya ndoa. Ninaomba nikwambie, vita ni vya Bwana. Mwache apigane. Jifunze kutulia na kusubiri. Ila umepewa kazi moja, ombeni bila kukoma. Mkristo asiyeomba ni Mkristo aliyekufa. Mkristo asiyeomba ni chakula cha asubuhi cha shetani, na hana nguvu, ni mnyonge, anatia huruma, manake anatendeshwa na madudu ambayo zaidi ya kile ambacho anakiwaza yeye. Jitahidi uwe Mkristo anayeomba na kusoma neno. Jambo la pili, Mungu ana nguvu na ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya mambo ambayo hayajawahi kuwepo yakawepo. Sio tu Mungu anaweza kukusaidia, bali Mungu anaweza mpaka kuumba kitu ambacho hakiwezekani kwa namna ya kibinadamu. Kama ambavyo aliumba dunia, ana uwezo wa kuumba kiungo chako, ana uwezo wa kuumba mazingira yako. Kwa swala ni kwamba tunampaswa kumwabudu yeye, kumwishia yeye na kumtukuza siku zote za uhai wetu chini ya jua. Jambo la tatu ni kutambua kwamba vitu ambavyo havina uhai vinasikia. Vitu ambavyo havina uhai vinamtukuza Mungu. Kwa kuna mambo ambayo anasema kwamba anatambua kwamba ukianza kutamka yanaanza kutembea. Na ndio maana katika yote tunasema we amini tu, usijali una nini mfukoni. Musa aliambiwa una nini, akasema nina fimbo. Akaambia piga mahali bahari ya Shamu. Leo Bwana anakuuliza una nini? Mungu atakupa kila hitaji lako sawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Saa hii na muda huu, mwongozo wa maombi leo una kichwa cha somo: kuharibu vizuizi vya ukuaji wa kanisa. Kuharibu vizuizi vya ukuaji wa kanisa. Mpendwa katika Bwana, anayekuza kanisa ni Mungu, sio mwanadamu. Anayefanya watu waongezeke kanisani sio uinjilisti, ni Mungu.
Waweza kufanya uinjilisti na bado watu wasibaki kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndo analeta watu. Kwa sisi kazi yetu ni kuhubiri Yesu, si kazi yetu ni kuombea wagonjwa. Swala la kwamba imetokea vile ambavyo unaomba au sivyo ni la Mungu. Ndio maana Bwana Yesu katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 26 mpaka 29 maandiko yanasema, Marko 4 29, 26 mpaka 29, ninaomba tusome pamoja. Anasema, akasema, Marko 4 29 mpaka 26 mpaka 29, akasema, ufalme wa mbinguni mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asipojua yeye. Maana nchi huzaa wenyewe, kwanza jioni, tena jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yameiva, yamefika. Mkulima aliye na akili huwa achunguzi mbegu kama zimeota hazijaota. Aendi chini ya udongo kuanza kuchimba chimba, anakutana na vitu vya ajabu sana. Lakini kwa sababu ameamini akipanda mbegu italeta matunda, ndivyo inavyokuwa. Na vivyo hivyo katika maisha ya kawaida, ukiamini juu ya jambo lolote kuweza kutokea, linatokea. Namna gani inatokea hayakuhusu. Una pesa, unaomba pesa. Ukianza kuomba pesa ukiwa huko na imani na kitu fulani na mtu fulani atakupa pesa, imekula kwako. Ukiomba kazi, kama unajua kama nimepeleka kazi, imekula kwako. Omba na fanya maamuzi, alafu mwache Mungu amalizie kile kilichobaki. Mpendwa katika Bwana, tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 6, Wakorintho wa kwanza 3:6, anasema, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Kanisa linajengwa na kukuzwa na Mungu. Tunapoomba, si kazi yetu ni kuomba, hayo mengine sio ya kwetu. Kuvunja vizuizi vya ukuaji wa kanisa ni kwamba Mungu mwenyewe ataingilia. Na kwa nini tunakuza kanisa? Ni kwamba unamwombea mpendwa mwenzako, unaombea mwili wa Kristo, kila mmoja akawe na sehemu ya kufanya kitu fulani katika mwili wa Kristo. Tunapoenda kuomba saa hii, najua umejiandaa na Mungu anaenda kujibu dua na maombi yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru tena sana wakati huu. Asante Bwana kwa ajili ya ulinzi. Asante Bwana kwa ajili ya afya njema. Asante Bwana kwa ajili ya amani. Asante Bwana kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa ajili ya damu ya thamani ya Yesu Kristo iliyonipa uzima. Ninakushukuru Baba, katika jina la Yesu ninaomba damu ya Yesu Kristo ikainuke na kumfunika kila mshirika wa mlima wa moto katika jina la Yesu. Kila mshirika wa mlima wa maombi ninaomba afunikwe kwa wingu la Mungu katika jina la Yesu. Kila mshirika wa mlima wa maombi naomba afunikwe kwa neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo la hai. Baba, ninaomba damu ya Yesu ikapate kufunika kanisa zima, utukomboe na kila ajenda ya shetani katika jina la Yesu. Wakristo wanaosikiliza mahubiri, Wakristo wanaosali katika huduma ya Bwana, ninaomba neema ya kushinda dhambi, ninaomba neema ya roho ya maombi, ninaomba neema ya kumhubiri Yesu katika jina la Yesu. Baba, naomba malaika wako wakuu wainuke Bwana na wakambatize kila enzi, mamlaka, roho inayotawala na roho ya kimaeneo ambazo zinashindana na kanisa katika eneo hili katika jina la Yesu. Roho yoyote inayopambana na mlima wa maombi kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, angamia, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba Kila mshale wa giza unaopambana na mlima wa maombi, unaopambana na kanisa la Success, rudi kwa aliyekutuma, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kila operation ya giza iliyoamriwa dhidi ya mlima wa maombi, Baba, tunaomba operation ya shetani ikomeshwe kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba mkusanyiko mbaya wasiomcha Mungu. Baba, tunaomba katika jina la Yesu mkusanyiko wowote mbaya wa wasiomcha Mungu ambao umekusudia kuleta maovu dhidi ya mlima wa maombi, tunaamuru mkusanyiko huo wa mapepo, mkusanyiko wa wachawi, sambaratika na shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba saa hii roho yoyote ya Balaamu iliyoajiriwa kulaani maendeleo ya kanisa ya mlima wa maombi, tunaomba roho yote ya Balaamu anguka chini, kufa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, uchawi na uchawi wa kishetani, laana, ekaeka, ghadhabu na majike yanayoachiliwa dhidi ya mlima wa kanisa la mlima wa maombi, tunaomba Baba, hiyo uchawi huo, laana, hayo yote yanaachiliwa na adui yakapate kuangamia na kufa milele. Tunaomba ulinzi wa moto katika kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, E Mungu, tunaomba ambao unajibu kwa moto, tunaomba saa hii, inuka Bwana, haribu falme za malkia wa mbinguni, mfalme wa malkia wa mbinguni, tikisika, achia baraka za watu wa Mungu, angamia milele kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba vyombo na silaha za giza ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuharibu kanisa la mlima wa maombi, tunaomba hivyo vyombo vya giza vikapate kuharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba mawakala wote wa shetani ambao wamepewa jukumu la kupambana na mlima wa maombi, Baba, tunaamuru au mawakala anguka chini, kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu, roho yote ya machafuko ambayo imelengwa katika mlima wa maombi, funguka, achia mlima huu, achia mlima huu, achia washirika katika jina la Yesu. Baba, tunaomba mawakala wa shetani ambao wanatamka maombi na kuimba nyimbo za uovu kinyume cha mlima wa maombi, tunaomba mawakala wa shetani wapate kukamatwa na kupokea mishale ya kimungu katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunaomba asubuhi ya leo, tunaomba saa hii ya mchana na jioni, Baba, kila aina ya mkutano mbaya ambao umeitishwa na kuzimu kinyume cha kanisa la mlima wa maombi, tunaomba mkutano huu wa kuzimu sambaratika, aibika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, vioo vya kishetani na wachunguzi wanaoangalia katika mambo ya mlima wa maombi ambao vimekuja kwa ajili ya kupambana na mlima wa maombi, tunaamuru bomoka kwa nyundo ya moto ya Mungu, bomoka kwa nyundo ya moto ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba wale ambao ni mawakala wa shetani ambao wamekabidhiwa kupigana dhidi ya kinyume cha huduma ya mlima wa maombi, tunaomba ule Baba, katika jina la Yesu ukapate kuingilia kati. Baba, tunaomba vioo vyote vya kishetani na wachunguzi wanaoangalia mambo ya mlima, wanaochunguza washirika, wanaochunguza kazi ya Mungu mahali hapa, tunaamuru hivyo vioo vya shetani bomoka kwa nyundo ya moto katika jina la Yesu. Baba, tunaomba mawakala wote wa shetani ambao wamekabidhiwa kupigana na kanisa la mlima wa maombi, tunaamuru ewe wakala wa shetani, pokea moto wa malaika, aibika, shindwa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila silaha ya giza iliyoundwa kinyume cha huduma ya mlima wa maombi, kinyume cha kanisa ya mlima wa maombi, shindwa vibaya, aibika kwa jina la Yesu. Moto wa mbinguni, tafuta kila madhabahu ya kishetani inayobeba damu mbaya na kutoa nyimbo dhidi ya ustawi wa mlima wa maombi. Tunaamuru kwa jina la Yesu huo moto wa kimingo wa mbinguni, Baba, huyo adui ambaye ametumwa kwa ajili ya kuleta damu mbaya na kutoa nyimbo juu ya ustawi wa kanisa, sambaratika, ungua kwa moto, kufa kwa jina la Yesu. Baba, naomba jeneza lote la kishetani ambalo limeandaliwa kwa ajili ya washirika wa mlima wa maombi, limeandaliwa kwa ajili ya washirika, kwa ajili ya washirika Baba, ambao Mungu ambao adui amekusudia kuwazika. Jeneza lolote la kishetani ambalo limekusudia kuua vipawa vya Mungu katika mlima wa maombi, tunasitisha utume wenu kwa damu ya Yesu. Sasa na kuamuru, ewe jeneza la kishetani, Angamia kwa jina la Yesu. Enyi malaika wakuu wa Mungu aliye hai, Baba, naomba uachilie malaika wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba malaika wako wakapate kuachilia makombora ya moto dhidi ya kambi yoyote ya shetani, dhidi ya malango ya kuzimu ambayo yamekusudia kuleta uharibifu dhidi ya mlima wa maombi, katika jina la Yesu aliye hai. Enyi pepo wachafu mnaopinga maendeleo ya kanisa la mlima maombi, ninawakamata fedheeka sasa kwa jina la Yesu. Kila roho ya Farao na majini wanaofuata kwa ukaidi mlima wa maombi, ninaamuru ewe Farao na majini mliokusudia mabaya dhidi ya mlima wa maombi, ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kila moto wa Jordan ambao unashindana na umilele wa kimungu wa mlima wa maombi, tunaomba moto wa Jordan gawanyika kwa moto. Wewe bahari ya Shamu unaizuia mpenyo kwa huduma hii, tunaamuru na kuanza kutafuta uso wako Bwana. Ewe unaye kizuizi, vunjika, aibika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wale malaika waliotuma kwa ajili ya huduma hii, tunaomba waachilie wakaongeze moto kwa ajili ya kanisa. Baba, ukuaji wa kanisa usiokuwa wa kawaida ukatokee, watu wakapate kujua wewe. Baba, panda mbegu mpya kwa ajili ya watumishi. Baba, tunaomba neno la Mungu likapate kupata munyu kila siku, ufahamu na maarifa ya kimungu kapate kutawala katika huduma hii katika jina la Yesu. Matendo ya miujiza na maajabu, uponyaji usiokuwa wa kawaida Baba ukapate kutokea, yale matendo ambayo yalitokea kwa Paulo, ishara zisizokuwa za kawaida Baba, jidhihirishe katikati ya huduma hii. Damu ya Yesu nena mema katika jina la Yesu Kristo la hai. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Tunaomba uinuke Bwana na kufanya mlima maombi kuwa ngome ya utakatifu, maajabu, miujiza, utukufu juu ya dunia katika jina la Baba. Badilisha mlima wa maombi kuwa ni ngome ya utakatifu, maajabu, miujiza, utukufu juu ya dunia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa neema yako Bwana, akati na sai Baba, roho yoyote, mamlaka yoyote ambayo imekusudia mabaya dhidi ya kanisa la Success Chapel, dhidi ya kanisa la Success Chapel, mahali popote ambapo tumeanzisha Baba, na kusababisha matatizo na kusababisha chochote kibaya, tunaomba Mungu wa mbingu na nchi ukapate kulilinda kanisa, ukapate kuliimarisha kanisa, ukapate kulisimamisha kanisa, ukalifanye kuwa ni chombo kwa ajili ya utukufu wako. Tunaombea social media network zote, wale ambao wanakuja kusikiliza Baba neno lako, tunaomba wakutane na moto wa Mungu, matatizo na shida zao zikaishe, damu ya Yesu ikapate kuwakomboa katika jina la Yesu. Isiwepo kizuizi chochote, isiwepo hila yoyote, bali Bwana ni wakati wa kuendelea kutegemea wewe. Tunaomba msaada katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen kwa jina la Yesu. Sema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana na akutie nguvu katika maombi. Ukikaa endelea kusikiliza maombi haya na uombe pamoja nami, usikae tu kaacha, na Mungu atakukumbuka. Unapoombea kanisa, Mungu anaenda kudili na mambo yako. Unapoombea kanisa, Mungu anaenda kushughulikia na mambo ambayo umemuomba. Kumbuka, Mungu sio dhalimu, atamlipa kila mtu sawa na ujira wake. Maran Arthur, Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.